Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Wanawake wilayani Handeni mkoani Tanga wamekiri kuwa tatizo la kukosa maji safi na salama limesababisha wakeshe kwenye visima kusubiria maji, hali ambayo ni hatari kwao na ndoa zao. Wananchi hao wametoa kauli hiyo Septemba 29 kwenye ziara ya kutembelea visima vilivyochimbwa kwa ufadhili wa mbunge wa jimbo la Handeni Mjini Omari Kigoda na kusema kuwa wanashukuru adha hiyo imekwisha baada ya kupatiwa visima vya maji.
Mara kwanza ilikuwa tunakesha, tunatoka saa 12 tunarudi asubuhi, tunasubiria maji, lakini saa hizi maji mengi, tunashukuru saa hizi kwa maji. Ilikuwa tunateseka, tunakesha visimani, lakini saa hizi tunashukuru maji yapo mengi, tunachota, tunaenda asubuhi ya kawaida, tunachota, pata muda wa kufanya shughuli nyingine kama kilimo, tunalima vizuri, kwa hatulimi kwa sababu ya maji. Lakini sasa hivi tunamshukuru mbunge kwa kutuletea maji pamoja na diwani.
Ninawashukuru ndugu mbunge Omari Kigoda pamoja na mheshimiwa diwani kwa juhudi zao za dhati za kutuletea mradi huu wa maji. Hapo mwanzo tulikuwa tunakunywa maji taka, lakini sasa hivi tunawashukuru, tunawaombea, tunatoa shukurani zangu za dhati. Mungu awabariki. Kama uwezekano upo, basi watuongeze angalau kisima kingine, kwa sababu wako ambao wako kilomita 5 wanatoka Masimbani wanakuja hapa.
Diwani kata ya Kideleko ambaye ni moja kati ya kata 12 za halmashauri ya mji wa Handeni iliyopata ufadhili huo, Saidi Msingo amesema watahakikisha juhudi zaidi zinafanywa kwa kukarabati miundombinu ili wananchi wapate maji ya uhakika.
Katika kata yangu ya Kideleko tumepata maeneo tuliyokwisha yapima, yapo maeneo matatu, lakini nitaendelea kushauriana naye kwa ajili ya kupanua hasa mtaa huu wa Ndekai wenyewe umegawanyika maeneo marefu marefu kidogo, kwa maana kuna huko Masimbani, kuna huko Makweli. Kwa hivyo nitaendelea kuongea na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuendelea kutawanya visima vingine zaidi ili wananchi wapate maji kwa karibu zaidi.
Katibu wa mbunge wa jimbo la Handeni Mjini Kaboga Mkali kwa niaba ya mbunge Omari Kigoda amesema tayari visima 5 kati ya 20 walivyoahidi vimekamilika na juhudi ya kukamilisha vilivyobakia inaendelea.
Tunapenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika kauli yake ya kusema kwamba ahadi zote tunazoziahidi tunapaswa kuzitekeleza, na Mheshimiwa Kigoda yuko katika utekelezaji katika ahadi zake zote alizoziahidi, na tunataka kuhakikisha kwamba huduma zinamfuata mwananchi na sio mwananchi afate huduma umbali mrefu.
Ni wananchi wa kata ya Kwediamba, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, wakipata huduma ya maji safi na salama katika moja ya kisima kilichofadhiliwa na mbunge wa jimbo la Handeni Mjini Omari Kigoda. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.